Sandarabashe.
Asante Bwana.
Yantaraboshe. Ikoreboshata.
Wastahili sifa moyo wangu wa kuabudu, ulituumba tukuabudu, wastahili Ee Mungu wetu, wastahili Ee Bwana, wastahili.
Wastahili Bwana peke yako. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana Praise Team kwa kutuongoza kumwabudu Mungu anayestahili kuabudiwa. Asanteni sana. Na Mungu akubariki kila ambaye umeshiriki ibada hii takatifu ya kumwinua Mungu wetu. Hongera sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
U hali gani?
Njema.
Hebu mgeukie huyo rafiki yako alafu mwambie neighbor, are you alright?
I'm right.
Are you okay? Are you good? Tuseme na Kinigeria kidogo. Amen.
Amen.
Kuna wengine ndio tunakutania tu hapa.
Amen.
Tunaachana kwenye pilika pilika za maisha. Na wengine hata katikati ya wiki hatuonani kwenye ibada au makusanyiko katikati ya wiki. Kwa hiyo Jumapili kama hii tunapoonana hivi, mbali na kumwabudu Mungu wetu, lakini tunafurahia ule ushirika wetu. Amen. Nafurahia ninapomwona ndugu yangu kwamba naye ni mzima, Mungu amemjalia amefika kumwabudu pamoja nami. Na yeye ananifurahia mimi kwamba ninaabudu pamoja naye. Unatakiwa kufurahiana. Amen.
Amen.
Basi namshukuru sana Mungu ambaye ametupa uzima. Na leo hii ana ujumbe tena kwa ajili yetu. Mwambie jirani yako, Mungu ana ujumbe kwa ajili yako. Mungu ana ujumbe kwa ajili yako. Tumekuwa na maombi ya wiki tatu na leo hii ni siku yetu ambayo tunahitimisha haya maombi. Lakini kuna kitu tu ambacho imempendeza Roho Mtakatifu kwamba tuweze kukumbushana.
Imempendeza Roho Mtakatifu kwamba tuweze kukumbushana ya kwamba iliyo mara nyingi tunaweza tukaomba kwa bidii sana na tukawa tumeliamini neno ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kama tulivyojifunza wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, ya kwamba miongoni mwa sifa za maombi yenye ufanisi, sifa mojawapo ni kuomba kwa bidii. Lakini inawezekana ukawa una maombi yenye sifa zinazojitosheleza kabisa, ukaomba kwa bidii, na neno la Mungu linasema wazi kabisa, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, lakini bado inatokea kwamba haupati matokeo unayokuwa umeyatarajia. Sasa kuna kitu ambacho imempendeza Roho Mtakatifu kwamba tujifunze leo, ya kwamba inawezekana pamoja na kuwa na sifa zote vizuri kabisa katika maombi yetu, lakini bado maombi yetu yakawa na kasoro fulani. Na kasoro hiyo ndio ambayo nataka tuishughulikie siku ya leo. Kasoro hiyo ni kuto kumsikia Mungu akitoa maelekezo. Kuto kumsikia Mungu anapotoa maelekezo. Kumbuka kwamba maombi ni mawasiliano ya pande mbili. Wewe unamsikizisha Mungu sauti yako. Hii maiki bado sijaridhika nayo vizuri. Naomba nisaidie weka vizuri ili nisitumie nguvu sana. Wewe unamsikizisha Mungu sauti yako, lakini inatakiwa umpe Mungu nafasi aseme na wewe umsikie. Sasa kipengele hicho ndicho ambacho kina kasoro sana kwenye maombi yetu mengi, ya kwamba tunaomba kwa bidii lakini hatutulii kumsikia yeye akisema nasi. Na Mungu huwa anasema tunapoendelea na maombi, au wakati mwingine huwa anasema wakati tumemaliza maombi tuliyokuwa tunayaomba. Mungu huwa anasema na sisi watoto wake kwa ajili ya kujifunua tumjue yeye ni nani.
Yes.
Mungu huwa anasema na sisi watoto wake tuyajue makusudi yake. Mungu huwa anasema na sisi watoto wake tuweze kujua vipaumbele vyake, kwamba ni nini kilicho cha muhimu zaidi kwake Mungu na ni kipi ambacho hakina umuhimu kwake. Mungu huwa anasema na sisi watoto wake kwa ajili ya kutupa maonyo, kwa ajili ya kutupa maelekezo, lakini pia kwa ajili ya kutupa ahadi. Sasa ni lazima uwe makini sana umsikilize Mungu. Sasa sisemi kwamba Mungu atasema wakati tu unaomba au baada ya maombi, lakini kwa ujumla maisha yetu yote yanatakiwa yawe ni maisha yanayoongozwa naye. Na ili uongozwe na yeye, maana yake ni lazima uyasikilize maelekezo yake katika kukuongoza wewe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na sasa nataka tujifunze jambo hili kupitia kisa ambacho tunakuta katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5. Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Maana yake anakiingiza ndani ya maji, anakiingiza ndani zaidi kutoka pwani, sawa eh? Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Sema kazi ya kuchosha. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Petro na wenzake walikuwa ni professional fishermen, yaani ni wavuvi wenye ujuzi, ni wavuvi wenye uzoefu. Walikuwa wanaifanya kazi hiyo sio kwa kubahatisha. Walikuwa wanajua ni nyakati zipi ambazo samaki wanapatikana na ni nyakati zipi ambazo utajisumbua hauwezi ukapata samaki ijapokuwa wapo majini. Nakumbuka mwaka fulani tulipokuwa tumeenda kwenye shughuli ya Ancient Promise, lakini mwaka gani ule tena nimesahau, kule Bukoba.
2023, 23, 2023.
Sasa Okay, asante. Pale ambapo tulikuwa tunafanyia ile shughuli, ile workshop, ilikuwa ni mlimani juu. Ukisimama mahali fulani hivi unaliona ziwa Victoria kwa chini hivi, alafu panaonekana kama ni jirani tu, kumbe pana kasafari mpaka ufike pale chini kwenye yale maji. Sasa nyakati za usiku ilikuwa ukiangalia una enjoy, unaona taa. Tunaambiwa na wenyeji kwamba taa zile ni za wavuvi. Sasa swali, kwa nini wasivue mchana? Wanaelewa kwamba ili upate samaki vua usiku. Wanavua kwa taa zile. Sasa anyway, walitoa maelezo kwamba sijui unavua ni samaki wa namna gani, sijui namna gani, sijui hivyo. Kwa hiyo kuna namna yake ukitaka kuvua samaki wakubwa, kuna namna yake ukitaka vidagaa, kuna namna yake ukitaka hivi na hivi na vile. Kwa hiyo wao wanajua, ni wajuzi. Sasa Petro na wenzake walikuwa ni wajuzi kama wale watu wa kule Mwanza, wale wa kule Bukoba ambao wanaishi kando kando ya ziwa Victoria. Lakini pia hapa Dar es Salaam kuna wavuvi wanaovua katika bahari hiyo ya Hindi, wana uzoefu mkubwa, wanaelewa namna gani samaki wapatikana.
Amen.
Sasa Petro ambaye alikuwa ni mzoefu pamoja na wenzake wamevua, na siku hiyo sasa sijui niite ndio ilikuwa bahati mbaya au vipi, maana unajua hata kwenye hii bahari hii kuna wakati unakuta unataka samaki alafu bei iko kubwa, samaki wako wachache, anakuambia bwana, yani sasa hivi samaki hawapatikani.
Ndio.
Si kwamba hawapo baharini, ila zipo sababu ambazo ni vigumu kuwapata kwa wakati huo.
Amen.
Naona? Kwa hiyo siku hiyo kazi ikawa ni mbaya, wamejitaabisha na hawajapata kitu. Kwa hiyo wametoka, wamekiacha chombo, wanaosha nyavu zao, wanajiandaa tu kwa wakati mwingine, lakini wanajua siku hiyo basi imeshakuwa bahati mbaya kwao. Ndipo sasa anatokea Yesu ambaye makutano wanamsonga kwa sababu anafundisha kama mwenye mamlaka. Ndivyo ambavyo alisifiwa. Lakini alikuwa tu si kwamba anafundisha, lakini na kushughulika na matatizo yao. Kwa watu wengi walikuwa wanamfuata, wanamsonga. Sasa alipoona umati ni mkubwa, Akapata wazo kwamba akitumie chombo cha Petro kama jukwaa la kuhubiria, kama jukwaa la kufanyia huduma ya kuwafundisha watu neno la Mungu. Tunaambiwa akapanda chombo, alafu akaenda mbali kidogo na pwani, makutano wakamsikiliza akiwafundisha. Na baada ya hapo sasa, maana unajua, yaani kabla hapo Yesu hakusema chochote kuhusiana na hii shughuli ambayo iliwachosha usiku mzima na hakupata kitu, hakuzungumza chochote. Lakini baada ya Petro kuwa radhi kwamba chombo chake kitumike kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu, baada ya hapo ndipo sasa Bwana Yesu anaona eneo hawa wana haja, hawa wamekosa samaki, lakini akiutambua uwezo wake. Maana ni kweli muujiza kama ule anaweza akautenda hata mtu mwingine kwa neno la Bwana. Bwana akatenda muujiza kwa yeye kuomba au kutamka. Lakini Yesu mbali na kwamba alikuwa ni mwanadamu kwa 100%, lakini hakuwa ameupoteza uungu. Kwa hiyo alikuwa ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%, lakini alipoishi na kutenda kazi zake kama aliyetumwa kuokoa hapa duniani, hakuishi kama Mungu, hakutegemea sana ule uungu, lakini akaishi kama mwanadamu mwenye kumtegemea Baba yake. Na ndio maana hata miujiza mingi alifanya kwa kumuomba Baba kwamba atende. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo akatoa maelekezo, akatoa maelekezo. Sasa ukitaka kusoma habari za Yesu kama mwanadamu, historia yake, hatuoni kwamba Yesu alitokea kwenye familia ya wavuvi. Baba yake alikuwa carpenter, alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mambo ya useremala kwa namna ya kibinadamu tungesema ana uzoefu nao, kwa sababu alifundishwa na baba yake na alisaidia kazi hiyo tangu akiwa mtoto mpaka anakuwa, ilikuwa ndio kazi ya baba yake. Hatuambiwi kwamba Yesu alikuwa mvuvi, lakini wakati huu sasa hasemi kama professional fisherman, lakini anasema kama mwenye mamlaka ya uungu ambaye anaweza akatoa maelekezo yoyote yakifuatwa au yakizingatiwa, vitu visivyo vya kawaida vinatokea. Haleluya, haleluya. Maana yeye kama Mungu anajua yote. Yeye kama Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Yeye kama Mungu ni wa milele. Yeye kama Mungu ni sovereign, anatawala kila kitu na vyote ni mali yake. Kwa hiyo akatoa maelekezo kwamba Petro, tuweka mpaka kilindini. Sasa Petro anashangaa, haya maelekezo gani haya? Mbona yana contradict my profession? Yaani maelekezo ya Bwana Yesu yalikuwa yana contradict profession yake. Yaani huyu mtu seremala anatoa maelekezo kwenye hiyo tasnini, kwenye hiyo fani ya uvuvi, kinyume na utaratibu, kinyume na ujuzi alionao, kinyume na uzoefu alionao. Mahali anakoelekeza ni tofauti na wanavyoelewa samaki wao wanapatikana, na muda ambao wanawaambia waifanye kazi hiyo, wanajua muda huo samaki huwa hawapatikani. Anatoa maelekezo ambayo ni kinyume na ufahamu walio nao. Lakini sasa ninampenda sana Petro, maana response yake ndiyo ambayo tujifunze kitu cha kutusaidia sisi. Petro yeye alisemaje kwenye ule mstari wa 5? Anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kama wale watu wa Bukoba walivyokuwa wanavua usiku wakiwa na taa zao, tuliwaona, ndivyo ambavyo akina Petro nao walikuwa wanavua nini usiku, usiku kucha, wametaabika, wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Anasema tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Lakini kwa neno lako, lakini kwa neno lako, lakini kwa neno lako. Madaktari ambao wao ni maprofessional katika mambo ya tiba.
Wamesema ugonjwa huu hauna tiba, hawana namna ya kunisaidia, labda tu kuongeza ongeza siku tu za maisha, lakini ee Mungu, kwa neno lako. Haleluya. Wataalamu wa uchumi wamesema kwa hali ilivyo ya nchi, kwa hali ilivyo ya dunia, kwa hali ilivyo katika jiji la Dar es Salaam, kwa hali ya biashara ilivyo, biashara hiyo unayoifanya hauwezi ukatoboa, hauwezi ukafanikiwa, lakini kwa neno lako. Haleluya. Kulingana na wataalamu wa mambo ya uelimishaji, mambo ya taaluma, wamesema kabisa kwamba wanavyonitathmini mimi ni kama mtu fulani mzito wa akili, yani tayari wameshani categorize kwamba mimi ni dalo, ni kama mbumbumbu fulani ambaye sina uwezo wa kuelewa. Sawa sawa na mtu mmoja ambaye miaka ya zamani sana kule Marekani, walimu walimtema kwamba huyu asitusumbue bure. Wakaandika barua, mwalimu mkuu pale akaandika barua kwenda kwa mama yake kwamba huyu mtoto huyu hafundishiki, kwa hiyo hatuna sababu kuendelea kumweka shuleni, mwache tu. After all mtu anaweza kaishi tu hata kama hajasoma. Mama yake akaamua kufanya kazi ya kumfundisha yeye mwenyewe, na hakumwambia ukweli wa ile barua ilikuwa inasema vipi. Yeye akamwambia kwamba mwanangu, hii barua, maana alikuwa hajui kusoma, akamsomea akasema, walimu wamesema kwamba yani wewe una akili mno, yani hapo shuleni yani hakuna mwalimu anaweza akakufundisha wewe kwa akili ulizo nazo. Kwa hiyo wamenipa kazi kwamba nikufundishe mimi mwenyewe ndio utakuwa mwalimu. Sasa akaanza kumfundisha mwenyewe na baadaye akawa ni mgunduzi wa vitu. Si kwa nini nimesahau jina la huyo. Yaani miongoni mwa watu ambao waligundua vitu vingi sana na akawa milionea sana. Miaka mingi baada ya mama yake kufa ndipo akaigundua ile barua ilikuwa, yani mama yake alikuwa ameitunza. Ndio akaona ukweli kwamba huyu mwanao hafundishiki. Akashangaa, hivi kumbe mama alikuwa anaamini katika uwezo wangu kuliko walimu wangu. Hata kama umesema ufundishiki, lakini unamwambia Mungu, lakini kwa neno lako. Haleluya. Haleluya. Wamesema mwaka huu haumalizi, lakini unasema lakini Mungu kwa neno lako. Wamesema kwa umri huo hauwezi kuolewa tena, lakini unamwambia Mungu, lakini kwa neno lako. Wamesema kwa maisha hayo maskini hauwezi ukampata mwanamke wa kumwoa kueleweka, alafu unamwambia Mungu, lakini kwa neno lako. Wamesema wewe katika huduma hauwezi ukatoboa, hautafanikiwa katika huduma, lakini unasema Mungu, lakini kwa neno lako. Mimi ninaipenda sana ile akili ya Petro. Ile akili ya Petro ile ya kujua kwamba huyu anayempa maelekezo ndiye anayetawala kila kitu. Anajua kimsingi wakati huo alikuwa hana ufahamu mkubwa kama tulionao sisi leo hii kuhusu Yesu, ila alikuwa na ufahamu wa kiwango cha kutosha kuweza kusikiliza neno lake na kufuata maelekezo aliyopewa na huyo Yesu Bwana mkubwa, kinyume na taaluma yake, kinyume na ujuzi na uzoefu alionao. Alipofuata yale maelekezo, jamani, kwa mujibu wa vile ambavyo tumesoma, alifanikiwa kufanikiwa, alitoboa kutoboa, alipata mpenyo kupata mpenyo, alifaulu shule kufaulu shule, alipona ugonjwa usiotibika au hakupona, alitajirika au hakutajirika, alifanikiwa au hakufanikiwa, alishinda au hakushinda. Sasa nimesema na mengine ambayo hayamhusu Petro, mengine yanakuhusu wewe. Haleluya, haleluya. Petro akasema kwa neno lako tutazishusha nyavu. Walipozishusha na nyavu, kwa maana kutweka kilindini sawasawa na maelekezo ya Yesu, matokeo yake walipata samaki wengi ambao nyavu zilikuwa hazina uwezo wa kustahimili. Hasa kuna vitu vingi sana hapa vya kujifunza. Tunaweza kujifunza vile ambavyo unapaswa kumtumikia Mungu hata kama mambo yako hayajakunyokea. Maana mtumbwi wa Petro ulitumika kwa kazi ya Injili wakati wao wapo kwenye kilio cha kukosa samaki, wamejitabisha usiku kucha. Halo. Lakini kuna somo nyingine unalolipata ya kwamba wakati mwingine baraka za Mungu zinaweza kuwa ni nyingi kuzidi maandalizi yako.
Yes.
Zinaweza zikawa overwhelming, overflow blessings. Maandalizi yako ni kidogo. Nyavu za kina Petro zilikuwa hazina uwezo wa kustahimili uzito wa baraka ambazo Bwana Yesu aliachilia katika ile kazi ya uvuvi. Kwa hiyo hapo kuna shule nyingine kwamba unapomwamini Mungu kwa mambo makubwa yajayo, fanya maandalizi ya kutosha kadiri iwezekanavyo. Mimi mwenzenu naijua hiyo siri. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimeendelea kuvifanya wakati huko nje haionekani kama I'm making any progress. Na tuko pamoja? Yes, hata shule ambayo naendelea kusoma sasa hivi ni sehemu ya maandalizi ya yale makubwa. Maana yake hapo ninarekebisha au ninaboresha nyavu. Naboresha nyavu ili kwamba huduma itakapokuwa kubwa niwe nina nyavu za kutosha kustahimili uzito wa baraka au mafanikio ya huduma. Kuna mengi ambayo Roho Mungu ananiongoza kuyafanya kama sehemu ya maandalizi ya mafanikio makubwa ya kihuduma ambayo yako mbele yangu na wala sio muda mrefu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sasa, kumbe hapo muhimu sana ni kuisikia sauti ya Mungu unapoomba, maana majibu ya Mungu kwa maombi yako yaliyo mengi yanakushirikisha wewe kuchukua hatua fulani. Narudia tena, majibu mengi ya maombi yako unayoomba, Mungu akutendee lile, Mungu akusaidie katika lile. Majibu ya maombi yako mengi yanakushirikisha wewe kuchukua hatua fulani, na hatua hizo unaelekezwa na yeye umuombaye. Na wakati mwingine maelekezo hayo yanakuwa kama ya kipuuzi kwa namna ya kibinadamu. Jamani, mnanielewa? Bwana Yesu atusaidie tuyaelewe haya. Bwana Yesu atusaidie. Unaonaje kama wewe ungekuwa ni yule mwanamke mjane ambaye alikuwa amebakiwa na chakula kidogo tu, mpiko mmoja, yeye na mtoto wake, wale baada ya hapo wasubiri kufa. Alafu maelekezo ya Mungu kupitia nabii ni kwamba hicho kilichosalia aanze kwanza kumpa nabii, alafu ndipo sasa kapu halitapungua wala mafuta hayatakoma. Unaonaje maelekezo hayo ndio ungepewa wewe? Vitu vingine ni rahisi unapovisoma kwa mtu mwingine, naona kama ni rahisi tu, lakini inahitaji neema ya Mungu na uelewa mzuri wa kiungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Vinginevyo utajikuta unaanza kukemea, shindwa kwa jina la Yesu, pepo toka kabisa, adui ondoka, ondoka kwangu. Tulia kwanza, ujiridhishe ni adui kweli au ni Mungu mwenyewe anakupa maelekezo. Maana mengine yana contradict akili zako, najua mengine yana contradict akili zako. Rafiki yangu mmoja huwa anasimulia hiki kisa, yaani ule ushuhuda una nguvu sana kwangu. Alinisimulia maana amejenga kanisa lenye thamani ya zaidi ya milioni 500, na hiyo ni thamani ya miaka nadhani karibia 10 iliyopita. Kwa hiyo ingekuwa sasa hivi ingekuwa ni zaidi ya milioni 500. Na alianzisha huo ujenzi wakati Alianzisha ujenzi akiwa na washirika kama 200 hivi. Baadaye kilichotokea akahitilafiana na msaidizi wake, alafu msaidizi wake akafanikiwa kumega kanisa. Inaonekana kama mchungaji sasa anataka kuwatusha mzigo mzito sana kwa kuwa ameanzisha huo mradi wa ujenzi. Akabakiwa na watu wasiofika 100, wachache sana, nimesahau ile idadi. Haikuwa kazi rahisi, alipata shida sana mpaka aliumwa, alifanyaje, lakini baadaye akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Aliporejea kwenye ule mradi, Mungu alianza kutenda miujiza ya ajabu sana kupitia washirika wake pamoja na watu wa nje. Safari moja ujenzi ukawa umesimama, hakuna tofali, hakuna hiki, hakuna kile. Hasa kilichokuwa kinakosekana ni tofali ili ujenzi uendelee. Amemwomba sana Mungu, Mungu, huu ujenzi naomba uendelee, usikwame. Akapewa maelekezo, anaisikia sauti inamwambia nenda kule kunakouzwa matofali. Sasa huko hawatumii hizi block hizi, ni zile tofali za kuchoma za udongo zimechomwa hivyo, kwa hiyo zinakuwa na matanuru. Nenda akachukue. Hana, yani hata hela tu ya bodaboda hana. Alikuwa na gari ameuza, hana gari, amechakaa, yani hata mavazi ya maana hana. Ukimhurumia, ukimpa vazi zuri, yeye akili kwenye ujenzi tu, anapiga bei ili apate hela kwenda kwenye. Anachowaza ni hicho tu. Sasa Mungu amesema na yeye aende akachukue tofali kiasi anachokihitaji, hana hata shilingi. Yeye akasema kama Petro, Mungu, sina hata senti hapa nilipo, lakini kwa neno lako nitaenda. Kwa kaenda, asema bana, hebu nipe tofali kadhaa, nitakuletea hela baadaye. Akaongea na mtu wa usafiri, bwana, hebu nani? Kanibebee tofali, hela mwisho wa kazi. Anasema hamna shida mchungaji, kwanza nina mafuta ya kutosha, wala sihitaji advance. Anaaminika kama mchungaji. Gari limeenda kubeba trip kadhaa, yaani ni trip nyingi, sikumbuki idadi ya zile tofali. Ni tofali nyingi sana. Enzi hizo ilikuwa ni tofali zenye thamani ya milioni moja. Milioni moja ilikuwa sio hela ndogo kwa wakati huo. Nazungumza ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa kazi ile imeisha. Wale vijana ambao walikuwa wanapakia pakia zile tofali na kupakua na nini, wanasema mchungaji, sasa nyinyi mna haraka gani? Si mnawe nawe kwanza muondoe hizo vumbi. Mwenye gari anasema mchungaji, sasa sema subiri kwanza, sio na pressure. Mtu wa tofali anakuja anasema bwana, samahani mchungaji, kuna dharura imetokea, sasa naomba tu basi tumalizane ili. Kwa hiyo anadaiwa na mtu wa tofali, anadaiwa na wale vijana waliokaa fanya kazi ya kusomba, anadaiwa na mwenye gari. Alafu haelewi atafanyaje, ila yeye mtii tu Roho Mtakatifu kwa neno lako, kama ambavyo Petro alisema kwamba tumejichosha usiku mzima hatukupata kitu, ila kwa neno lako tutazishusha nyavu. Na yeye ndio hivyo, hela sina, ila kwa neno lako nilikuwa naenda kuchukua. Sasa anasikilizia moyoni, yeye badala ya kupaniki sasa anatuliza akili. Akili ya kibinadamu inaanza kumpa kama mahubiri fulani kwamba sasa naenda kuumbuka sasa. Wewe tayari utaonekana wewe ni tapeli, umechukua mali za watu, umesumbua watu wakati huna hela, unaweza ukapigwa. Na hajamshirikisha mke, hajamshirikisha mshirika, hajamshirikisha si wazee wa kanisa. Yani hilo ni jambo lake yeye na nani? Na Mungu. Sasa rafiki yangu huyo anasema akiwa kwenye tafakari hivi, lakini ndani anasikia sauti inamwambia tulia, muujiza upo, wala usipaniki. Ghafla anamuona kijana fulani hivi, ni kijana tu na ni wa maisha tu ya kawaida, fanya tu shughuli ndogo ndogo hivi, wala sio kwamba ni mtu mwenye pesa vile.
Amechangamka, mchungaji, hongera, naona tufanye pamoja. Sasa mchungaji, sasa nimeleta mchango wangu. Mchungaji ikabidi aende pembeni akaangalie, kwa sababu hivi milioni 1 kamili. Sasa anawaza, huyu kijana amepata wapi milioni 1? Ameipata wapi milioni 1? Kumbe Roho Mtakatifu amemwambia hela hii yote kapeleke. Alikuwa anakusanya ili akalipe mahari vijana wa watu wa mipango wa kuoa. Milioni 1 ameikusanya kwa muda mrefu sana, kidogo kidogo, anaduduliza anaduduliza anaduduliza, imefika milioni 1. Mungu anasema kwamba hiyo hela kama ilivyo bila kupunguza, peleka kwa ajili ya ujenzi. Nakwambia hapa kaliki, peleka, nenda, nenda. Anapoenda anaona mchungaji, kumbe ndiyo majibu yenyewe. Haleluya, haleluya. Mambo haya ya imani yanakuwa kama ukichaa fulani hivi. Mtu mmoja akasema hauwezi ukafanya mambo makubwa katika ufalme wa Mungu, mambo ya kiimani, kama akili zako zipo timamu. Inatakiwa zipungue kidogo, yaani ziwe timamu, lakini uwe kuna mahali ambapo iwe uwezi ukaeleweka vizuri. Halo? Maana kuna vitu ambavyo Mungu atakueleza kuvifanya, au kuna hatua za imani ambazo Mungu atakupa kuzichukua ambazo zina contradict logic. Akili ya kawaida haiwezi ikaelewa. Mtu akikuona unafanya hivyo au ukimsimulia hawezi kukuelewa anapopima kwa akili ya kawaida, busara ya kawaida, hekima ya kawaida, hauwezi ukaeleweka kabisa. Safari moja wakati tumepigika sana, tuko kule Mgolongo, tulikuanzia huduma, tuna shamba kubwa lakini hatuna mtaji. Tunafanya kazi ya kuchosha, vitu ni kama haviendi. Mimi tu na mke wangu tunafanya kazi, tunachoka, lakini vitu haviendi. Siku moja wakati nimechoka sana, ninapandisha, ilikuwa ni bustani iko kama kwenye korongo hivi. Sasa kwa watu wa huko wananielewa vizuri. Kuna mabonde ambayo unakuta huko ni mlima, alafu huko ni bonde huko. Watu wa milima wanaita vinyungu. Kwa tulikuwa na vinyungu huko. Sasa ninapandisha mlima namna hii nikiwa nimechoka sana. Nikakuta tunaanza kutafakari, hivi Mungu hawezi kunipa kweli hela mimi? Nikawatafuta watu wanisaidie, nikawalipa kazi iende kwa wepesi. Alafu tu ghafla tu ikanipata tu imani. Yaani unajua mpaka leo huwa najiuliza hivi ilikuwa kwaje ile? Ikanipata tu imani kwamba mimi natafuta watu, alafu ninaamini tu kwamba nitapata hela, ila sijui hela nitapataje. Kwa nikatafuta watu nikawapa kazi, jamani msaidieni kazi. Wakaanza kazi, sielewi napata wapi hela. Kumbe muujiza ulishatengenezwa huko njiani, unasubiri mtu wa imani achukue hatua. Kuna miujiza haitatokea mpaka umechukua hatua. Nikapata hela katika mazingira ambayo nilishangaa, na ikawa ndio mwanzo wa kupata ufadhili kwa muda wa miaka kama miwili mfululizo. Maisha yakabadilika kabisa. Nikawa sasa na uwezo wa kuweka watu huko na ajiri vijana wananisaidia, shamba likapendeza, vitu vikaanza kwenda na maisha yakabadilika. Na kuna vitu ambavyo tukavifanya ambavyo tulikuwa hatuna uwezo wa kuvifanya sisi wenyewe, na kanisa huduma ilikuwa bado ni changa. Kimsingi mpaka tunavyoondoka ilikuwa haina uwezo wa kututegemeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikutie moyo ya kwamba majibu ya maombi yako inawezekana yamezuiliwa na wewe kutokumwelewa Mungu anapokupa maelekezo fulani. Kuna maelekezo ukiyasikia ukachukua hatua sawasawa na maelekezo ya Mungu, lile ambalo unamwomba sana Mungu litokee kwenye maisha yako linakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila maelekezo hayo ya aina moja. Naamani yeye aliambiwa ajitose kwenye mto yule ni mara ngapi? Mara 7. Angekaidi asingepona ugonjwa wake.
Sasa hawa walielekezwa tweka kilindini, walipotii neno hilo ndipo muujiza ule ukatokea. Bwana Yesu atusaidie sana ndugu zangu wapendwa. Sasa labda pengine tujikumbushe kidogo Mungu huwa anasema kwa namna gani? Maana inawezekana utaniuliza swali, sasa mimi nitamsikiaje Mungu? Mungu huwa anasema kwa namna gani? Jamani, somo hili huwa nalifundisha sana. Sasa nikukumbushe tu baadhi ya vitu kwa haraka haraka kwamba Mungu huwa Mungu anasema kwa njia zipi. Nadhani mnafahamu nimeandika series ya ustawi wa mwamini ambayo ni vitabu 7 na vipo kwenye mchakato. Ndani ya mwaka huu kwa neema ya Mungu kila kitu kinaweza kukamilika ili mwakani mapema kabisa vyote ni virelease vyote. Sasa kitabu cha 6 chenyewe kinasema ni jinsi ya kuisikia sauti ya wito wa Mungu. Kitabu cha 6. Sasa kwenye sura ya 7, sura ya 7 yenyewe inachambua njia 10 ambazo Mungu huwa anazitumia kusema na watoto wake. Nitakutajia kwa haraka tu njia 5 kwa haraka haraka. Na sitafundisha kwamba nachambua na nini, nataja tu kimsingi kwa sababu haya yote huwa nimeshafundisha. Ukirejea mafundisho yangu huko nyuma yote kimsingi hakuna lilogeni, yote nimeshafundisha. Njia ya kwanza ambayo kimsingi ndio njia mama ni neno la Mungu. Tunaweza tukalisoma neno la Mungu ili tupate yale maarifa ya jumla ya mapenzi ya Mungu, tupate maelekezo ya jumla ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Lakini kupitia neno la Mungu unaweza kusoma alafu ukaangaziwa ujumbe maalum ambao unakuhusu wewe binafsi. Kwa hiyo Mungu huwa anasema na sisi pia kupitia neno lake. Katika Luka sura ya 24 mstari wa 15, Bwana Yesu pale Biblia inasema kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ni baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi wake ambao walikuwa wamekata tamaa, wametawanyika, ni kama sasa naanza kuwakusanya na wakawa wanashindwa kuelewa hayo yaliyotokea kwamba alikufa, amefufuka. Maandiko yamesema, lakini yani ni kama bado wako gizani. Biblia inasema kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kupitia neno la Mungu utaweza kumjua Mungu ni nani, utazijua asili za Mungu, utajua makusudi ya Mungu, utajua vipaumbele vya Mungu, utajua maono, maelekezo na ahadi za Mungu. Utaelewa kupitia neno lake ukiwa makini na ukampa nafasi Roho Mtakatifu ambaye ndio mwandishi hasa aliyekuwa nyuma ya hiyo kazi ya uandishi wa neno la Mungu. Ukimpa nafasi yeye atakuangazia neno la Mungu na utapata ile maarifa ya jumla, lakini yapo maarifa maalum pia ambayo Roho wa Mungu atakuangazia, utayapata kwa ajili yako mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukielewa hayo itatusaidia sana. Lakini njia ya pili ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 16 tunaambiwa kwamba Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Njia ya tatu ni amani ya Kristo moyoni. Kolosai 3:15. Amani ya Kristo moyoni. Kama kuna jambo nataka kulifanya ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unasikia moyoni kukatazwa, unasikia kukosa amani. Unapoelekea kufanya lile ambalo Mungu analitaka au kufanya jambo ambalo Mungu analitaka au kuwa na ufahamu fulani ambao ndio hasa Mungu anautaka, unajisikia amani moyoni. Kwa hiyo amani ya Kristo ni kipimo kimojawapo ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kujulisha wewe mapenzi yake na yasiyo mapenzi yake. Namba nne ni msukumo wa ndani au mzigo moyoni, ni kitu kile kile tu. Unapata msukumo wa kufanya jambo. Yanaweza akawa ni mambo katika ufalme wa Mungu, mambo ya utumishi, lakini yanaweza akawa ni mambo katika maeneo mengine ya maisha, kwenye biashara, mahali pa kazi, Iwe ni kwenye kilimo, iwe kwenye, unaweza kupata tu msukumo. Wewe ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye bado unatafuta, hauelewi hasa ufanye kitu gani ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Unaendelea kumwomba Mungu. Kuna mawazo kadhaa, yani kuna ideas mbalimbali zinazokujia au unashauriwa na watu. Wanaweza wakakushawishi sana, wewe bwana fanya biashara hii inalipa sana, lakini unakuta yani unakuta kama moyo unakataa, si ndio eh? Unaweza kushawishiwa sana, bwana hii inalipa sana, lakini kama moyo unafanyaje? Unakataa. Lakini linakuja wazo fulani hivi, unakuta moyoni unaisikia amani, lakini mbali tu na kuisikia amani, unapata msukumo wa kufanya kitu hicho. Ukitaka kupuuza, siku ya kwanza ya pili, unakuta kitu kinairudia, yani ni kama vile ni kama limekuwa deni sasa, unadaiwa, fanya, fanya, anza, anza, msukumo. Nataka kupotezea, bado msukumo, msukumo, msukumo. Nimesema inaweza kawa ni kwenye mambo ya maisha ya kawaida, inaweza lakini ikawa pia kwenye mambo ya huduma. Kwa hiyo unapata mzigo moyoni au msukumo moyoni wa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu yeye alisema kwamba chakula chake ni kuyafanya mapenzi ya Baba yake aliyempeleka. Ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 4 ule mstari wa 34. Lakini Yeremia sura ya 47 mstari ule wa 7 anasema utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Wito wa kumtumikia Mungu unahusisha sana namna hii ya Mungu kusema nasi. Unahusisha sana. Unashindwa kutulia sababu una msukumo ndani. Kuna jambo ni kama sasa linakusumbua moyoni, hauwezi ukatulia. Mimi nilipokuwa mfanyakazi, nafanya kazi inayonipa mshahara, na ningeweza hata kujiendeleza nikasoma zaidi, kwa sababu nilianza nikiwa kijana tu mdogo, ningeweza kujiendeleza kwenye mambo hayo na nikafika tu mbali kabisa, mbali kabisa. Lakini kwa kuwa Bwana alikuwa tayari ameniita kwa ajili ya huduma, nilishindwa kutulia. Miaka michache niliyofanya kazi ya ajira, nilifanya kwa uvumilivu mwingi, yani nilikuwa najikaza tu, najilazimisha tu ili maisha yaende ninaposubiri wakati wa Bwana, maana niona kama milango bado haijafunguka. Mlango ulipofunguka tu, wala sikujali kwamba mazingira ni mazuri au mabaya, kwa sababu moyoni mwangu nilikuwa nashindwa kutulia, kwa kuwa Bwana amenipa agizo nikaifanye kazi yake. Hiyo ni njia ya ngapi?
Njia ya nne.
Njia ya nne. Lakini njia ya tano ni mfululizo wa matukio katika maisha. Kuna vitu vinatokea ambavyo vinabeba tafsiri ya kile Mungu anachokitaka. Matukio yanaweza akawa ni matukio mema au matukio mabaya. Sasa hizi ni njia tano miongoni mwa njia 10 ambazo nimezichambua kwenye kitabu hicho. Lakini sasa utaniuliza swali ya kwamba ni kwa nini, maana hata baada ya kufundishana haya kwamba Mungu huwa anasema kwa njia hii, anasema kwa njia hii, anasema kwa njia hii, bado uwezo wetu wa kumsikia Mungu na kumwelewa unakuwa chini. Haufikii viwango vile ambavyo vinaweza vikatufanya tuwe watu wenye mafanikio anayoyataka Mungu. Bado viwango vinakuwa chini. Tatizo linakuwa ni nini? Tatizo la kushindwa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa kubwa ni kelele. Tatizo kubwa ni kelele. Kwa wale ambao mlikuwepo nilipofundisha ile somo la kutafuta uso wa Mungu, mtakumbuka hicho kipengele nilifundisha. Kuna kelele za ndani na kelele za nje ambazo huwa zinaathiri usikivu wetu. Tunashindwa kumsikia Mungu kama kuna kelele nyingi. Kelele za ndani na kelele za nje. Kelele za ndani zipo za namna nyingi, lakini Nizitaje tu tatu. Namba moja ni dhambi. Kama kuna dhambi ambazo hazijatubiwa zinatengeneza hatia, ile hatia inakuwa ni kelele. Huwa natolea mfano vile ambavyo mimi nilishindwa kumsikia Mungu akinipa ujumbe na kuwa na ujasiri wa kufanya huduma kwa sababu tu nimekwepa ushuru kwenye biashara ambayo nilikuwa nimeenda kuifanya mpakani kule. Nilitumwa na baba kwenda kuuza miwa, tumevuna shambani, tumejaza lori, tumepeleka kule, biashara haikuwa nzuri kama tulivyotegemea, tunatakiwa kulipa ushuru. Tukasema ngoja kwanza tuuzeuze. Biashara ilipoisha, yule mtoza ushuru naye kawa hayupo, nikashauriwa na wazoefu wa kukwepa kodi, kukwepa ushuru, we chomoka tu bwana, wala hamna atakaye kufuatilia. Nikachomoka, lakini nilikosa amani. Siku ilikuwa ni Jumamosi. Ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo nikawa nimepitia kumsalimia mzee kiongozi. Baba alikuwa amesafiri wakati huo, ambaye of course alikuwa mchungaji wa kanisa wakati huo, kanisa la nyumbani. Kwa hiyo mzee kiongozi sema, sasa utahudumu wewe kesho Jumapili. Nilipoanza kuomba ile jioni sasa, pate ujumbe, kelele, wewe mwizi, umekwepa ushuru. Na Biblia inasema kwamba asalie heshima heshima, mtu wa ushuru ushuru, mtu wa kodi kodi, hivi hivi. Warumi sura 13. Kwa hiyo shetani akawa amepata mahali pa kunipigia, na kwa sababu ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Unajua mtu mwenye hofu ya Mungu vitu vidogo vinaweza vikamkosesha amani. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu ni kama vile amekwisha kupata uzoefu wa kupuuza mashitaka anayoshtakiwa na dhamiri yake. Nafika mahali unaweza ukaiua, mtu anaiua kabisa dhamiri. Kuna vitu anavifanya na ajisikii vibaya, na kama akitaka kujisikia vibaya anapotezea, anapotezea. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Usiiue dhamiri. Maana dhamiri ile ni indicator, inasaidia wewe kuweza kujua kile anachokitaka Mungu na asichokitaka Mungu. Kwa hiyo nikakuta dhambi yangu ya kukwepa ushuru imesimama mbele yangu, inatengeneza hatia, siwezi kumsikia Mungu akisema na mimi akinipa ujumbe. Nikaazimia moyoni kwamba kukicha tu breki ya kwanza ni Tunduma. Kutoka Vwawa nyumbani kwetu kwenda Tunduma sio mbali. Nikapanda gari, nilipitia kwanza kwa mzee kiongozi. Nikasema, mzee, ulinipa kazi imekuwa ngumu. Haijawahi kutokea, nimekosa kabisa ujumbe kwa sababu nina hatia, nilikwepa ushuru. Kwa hiyo mimi naenda huko. Akasema, basi wewe nenda, ukiwahi utaendelea na huduma. Maana nilikuwa radhi kabisa, yani kwanza nilitaka nitue ule mzigo, ile kazi afanye mwingine, lakini naona mzee amening'ang'ania kwamba sasa wewe nenda alafu ukiwahi. Mzee amening'ang'ania. Nikaenda na nashukuru Mungu, wala sikuulizwa maswali maswali wala nini. Maana nilikuwa najiuliza hivi nitajielezaje? Kumbe wala. Kwa nikaenda tu pale, nimekuja kulipa bwana, kuuliza maswali mengine, akaniandikia risiti huyo. Nikapanda tena gari narudi mapema kabisa, hata yani nikawahi vizuri kabisa. Nikapitia tena kwa mzee, yani alikuwa hata hajaondoka kwenda kanisani. Sema nikampa ule ushuhuda. Yani nilipolipa ule ushuru, yani Mungu alianza kusema na mimi hata sijapanda gari. Nimepanda gari huko tayari jumbe sasa kwamba sasa hivi ni yani nina vitu vinatiririka tu. Vinatiririka tu, vinatiririka tu. Yani njia imefunguka nyeupe. Nyeupe. Mpaka nafika nyumbani ni kutengeneza tu ujumbe tu vizuri, tayari ninao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa na hatia kwa sababu umemkosea Mungu, kwa sababu umefanya vibaya, hauwezi ukawa na utulivu moyoni. Na ndio maana Adamu na Hawa walianza kujificha wanaposikia sauti ya Mungu. Hawana ujasiri wa kuonana naye. Hawana ujasiri wa kumfesi Mungu na kuzungumza naye. Wanajishukushuku tu wao wenyewe, wanajihukumu tu wao wenyewe, mpaka Mungu asema, kwani imekuwaje nyinyi? Mmefanya nini? Au nyinyi mmekula matunda niliyowakataza msile nini? Sijui mwanamke yule nipa, sijui ni nyoka, sijui ni hivyo. Tatizo limekwisha kuingia. Kwa hiyo kama unataka iwe rahisi kwako Kuisikia sauti ya Mungu, kaa mbali na dhambi, ishi maisha matakatifu.
Amina.
Na kama kukitokea dosari, haraka sana itengeneze. Usikae na hatia moyoni, yaani usikae na jambo ambalo linauchafua moyo wako na linaathiri uhusiano wako na Mungu, na unakaa nalo bila kutengeneza. Liwe dogo liwe kubwa, tengeneza.
Amina.
Hata wakati unapohubiri, kama kuna jambo ambalo limesimama kati yako na Mungu na linazuia baraka za Mungu kwako, linazuia usisikie sauti ya Mungu anapokuelekeza, anapojidhihirisha upendo wake kwako na kujali kwake kwako, nataka nikushauri kwa huruma za Mwenyezi Mungu, tengeneza. Nasema tena, tengeneza, ili kelele hiyo inayokusumbua ndani iweze kuondoka. Hakuna namna nyingine. Kama ni deni, wanakwambia dawa ya deni ni kufanyaje? Ni kulipa. Hakuna namna nyingine. Na dawa ya dhambi ni kutubu, ndipo Mungu anaachilia neema ya utakaso, unakaa vizuri. Uzuri Mungu ni wa rehema. Yaani hicho tu. Mungu hataendelea kushikilia hatia yako kama umetubu kwa kumaanisha. Lakini kelele ya ndani inaweza kutokana na hofu au uoga au mashaka ambayo yanatokana na mtu kutokuwa na imani au matumaini. Lakini kelele za ndani zinaweza kusababisha na hali ya kiburi. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hakikisha kwamba unaishi maisha ya imani. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. Ukisoma ile Waibrania 10 ule mstari wa 38. Mwenye haki wangu ataishi kwa Hatutakiwi kuishi kwa mashaka mashaka.
Imani.
Hatutakiwi kuishi kwa hofu hofu. Tunatakiwa kuishi kwa imani na matumaini. Haleluya. Hapo mahusiano yetu na Mungu yanakuwa yako wazi. Ukiruhusu mashaka mashaka na hofu hofu, inasababisha ushindwe kumsikia Mungu. Na hata kama ukisikia utakuwa yani kama sasa yani hauamini amini. Hautachukua hatua kama umetawaliwa na hofu. Muujiza wangu usingetokea wa Mungu kuachilia fedha ili nipate msaada kwenye shamba langu kama nisingemwamini Mungu anayenisemesha ndani na kuchukua hatua ya kuchukua watu wa kunisaidia kuwaweka shambani mwangu. Muujiza wa yule mchungaji wa milioni 1 ya kusukuma ujenzi inawezekana usingetokea kama asingemwamini Mungu kiasi cha kuchukua hatua kuanza kwenda kuanza kuzibeba zile tofali. Mungu anataka tumwamini yeye.
Amina.
Imani inalipa, ndugu zangu wapendwa.
Amina.
Kuna vitu visivyowezekana kwa macho na kwa akili za kibinadamu vitatokea ukiwa una imani. Imani, imani, imani. Imani. Usiishi kwa mashaka, tusiishi kwa mashaka, tusiishi kwa hofu. Tuishi kwa imani na matumaini, imani na matumaini. Lakini kiburi, unaweza kama umeokoka ni kweli, lakini ndani yako umeendekeza kiburi. Kiburi lazima kitaizuia sauti ya Mungu isisikike vizuri kwako. Haiwezi kuwa clear. Badala ya kuendekeza kiburi, uwe mnyenyekevu. Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Tuwe na hali ya unyenyekevu na hali ya uchaji. Hapa ndipo Mungu atasema na sisi, tutaisikia sauti yake, tutamwelewa, tutakuwa na ujasiri wa kuchukua hatua na matokeo chanya yataonekana kwenye maisha yetu na kwenye maeneo mengine yote ambayo tunamtaka Bwana atusaidie. Lakini kelele za nje nazo zipo za aina mbalimbali. Katika Mathayo 13 ule mstari wa 22, Bwana Yesu alipokuwa anafundisha habari za mfano wa mpanzi na vile ambavyo alipanda mbegu zikaangukia kwenye maeneo mbalimbali, mbegu nyingine ziliangukia kwenye miba, na akatoa tafsiri kwamba mbegu hizo zilizoangukia kwenye miba ni wale ambao wamelisikia neno, lakini neno lile likashindwa kuzaa ipasavyo kwa sababu ya shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali.
Ndugu zangu wapendwa, kwa habari za mahitaji yetu, kwa habari za mafanikio yetu ya kiuchumi na ya kimaisha kwa ujumla, tunatakiwa kumwamini Mungu. Na hatua mbalimbali za jitihada ya kuyafikia mafanikio kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu, inatakiwa hizo jitihada zifanywe kwa imani, sio kwa mahangaiko. Imani na mahangaiko, yani kujibidisha kwa imani, kuchukua hatua za kiimani ni tofauti na mtu anayejishughulisha kwa mahangaiko.
Mm.
Unahangaikia maisha, unajitaabisha, unajisumbua. Biblia inasema wazi, tusijisumbue kwa neno lolote,
Amina.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane nani? Na Mungu. Bwana Yesu pia akasema katika Mathayo sura ya 6 ya kwamba yani tusisumbuke kwamba tule nini, tunywe nini, tuvae nini, afya yangu itakuwaje, sina hela nitatibiwaje, tasomeshaje, nitasomaje, itakuwaje kwenye kuolewa, kwenye kuoa na mambo kama hayo. Bwana Yesu akasema kwamba tusijisumbue, tusijisumbue, lakini tutafute kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mengine yote ya kupata vyakula, kupata mavazi, pesa za kujikimu, na mafanikio mengine ya maisha ya kawaida, mafanikio ya kwenye huduma, mafanikio yote kwenye masomo, mafanikio kwenye kazi yako ya ajira, pata promotion na mambo kama hayo, mafanikio kwenye biashara zako, kwenye kila eneo la maisha yako. Hayo yote utazidishiwa, maana Mungu anajua kwamba unayahitaji.
Amen.
Sasa masumbufu ya dunia, shughuli za dunia na udanganyifu wa mali, kama ukielekea ukawa ni mtu mhangaikaji wa namna hiyo, sio kwa imani ila kwa hofu na yale mahangaiko ya kibinadamu, hauwezi ukaisikia sauti ya Mungu. Mtu wa namna hiyo kwanza anaondoka kwenye maisha ya ibada. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Anaondoka kwenye maisha ya ibada, anaondoka kwenye maombi ya imani, kwenye maisha ya maombi, lakini anaondoka pia kwenye maisha ya kumtegemea Mungu. Viwango vyake vya kumtegemea Mungu vinakuwa chini. Anaweza akasema anamtegemea Mungu, lakini staili yake ya maisha anaona huyu hamtegemei Mungu, ila anategemea akili zake. Yes, na maandiko yamesema kabisa kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Lakini watu wa Mungu wengi unakuta tunategemea akili zetu wenyewe. Nafasi ya Mungu kwenye mipango yetu na juhudi zetu inakuwa ni ndogo sana. Ni kama vile tumetenganisha maisha ya kuja kanisani kusali na maisha mengine. Ni kama vile Mungu anahusika tu kwenye mambo yetu ya kusali sali kanisani, ila ukiwa kwenye mihangaiko yako ya maisha huko, sasa huko ni wewe unajipambania mwenyewe. Na wengine sasa wanageukia kuwategemea wanadamu badala ya kumtegemea Mungu. Na maandiko yanasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee wanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ni Yeremia sura ya 17, si ndio? Ila amebarikiwa mtu anayemtegemea nani? Bwana, ambaye anamfanya Bwana kuwa kinga yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiruhusu kelele za nje ambazo zinatokana na masumbufu ya dunia. Lakini kelele za nje zinaweza kuwa ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, sawa sawa na tunavyosoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Lakini kelele za nje zinaweza kuwa ni mapokeo na mitazamo ya kidini. Unaweza kuwa tu una mapokeo na mitazamo ya kidini ya KTAG, si ile ya kiroho hasa inayotokana na wewe unavyomjua Mungu na uhusiano wako na Mungu, lakini mitazamo tu fulani hivi, ni mitazamo tu fulani hivi ambayo ni ya kidini tu.
Lakini mwingine inaweza kuwa ni mitazamo ya kidini, dini ambayo imemkuza tangu utotoni, kabla hujaokoka, labda ulikuwa ni mtu wa dini fulani. Hasa naposema dini fulani, inaweza kawa ni Ukristo, inaweza kawa ni Uislamu, inaweza kawa ni Ubudha, inaweza kawa sio ni dini gani, inaweza kawa ni dini zile za kimila, vyovyote vile. Mazingira yale ya kiimani yale uliyokuzwa nayo ambayo ni tofauti na kweli ya neno la Mungu, imani safi, imani halisi, imani ya kweli katika Mungu. Unaweza kukuta kwamba unaishi kwenye wokovu lakini una athari za mitazamo ya kiimani ambayo uliipata katika mazingira mengine kabla ya kuokoka. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu sana. Lakini kuna mitazamo mingine ambayo ni ya kidunia tu, world views. Mitazamo ya kidunia ambayo tunaipata mashuleni, kwenye mazungumzo tunapokuwa na marafiki zetu, tunapata kwenye mitandao ya kijamii, unasoma magazeti, unasikiliza redio, unaangalia TV na vitu kama hiyo, na mambo tu yanayoendelea katika maisha, unapokuwa kazini, unapokuwa kwenye biashara, unapokuwa wapi, vitu vinavyozungumzwa sana, vitu ambavyo vinaaminiwa sana, vitu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vinasemwa kwa namna hasi na kuna vitu ambavyo ndivyo ambavyo vinakuwa promoted kama ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo wewe unaweza kawa ni mwathirika wa mitazamo mbalimbali ya kidunia ambayo ni kinyume na kweli ya neno la Mungu. Na wakati mwingine unaweza ukaihalalisha, ukaitafutia na maandiko kana kwamba mitazamo ile ni neno la Mungu, kumbe wala sio neno la Mungu, ila ni mitazamo ya kidunia ambayo inakinzana na kweli halisi ya neno la Mungu. Sasa hilo sio somo. Yaani kama ningekuwa ni somo tu lenyewe tungechambua baadhi ya mifano na ungekuta kwamba hii mitazamo hii ina nafasi kubwa sana kwa watu wengi na inazuia kumsikia Mungu, kwa sababu mitazamo hii inakuwa kama miwani. Miwani, unaweza kuvaa miwani ambayo ina weusi weusi, hata kama kuna weupe uangavu hautauona. Wewe utakuwa unaona weusi weusi tu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tunaovaa miwani inayokuza vitu. Yaani nikivaa miwani maandishi yanakuwa ni makubwa. Sasa unaweza ukavaa sana mpaka ukadhani ndio uhalisia wenyewe, kumbe sio uhalisia. Vitu sio vikubwa hivyo. Ni miwani na kudanganya. Sijajua Mama Ngonyani hapa, hiyo miwani yenu hiyo. Mnatumia miwani kama mimi. Inaongeza ukubwa wa maandishi. Sasa unaweza ukadhani ndio yanakuwaga hivyo hivyo. Kumbe sio hivyo hivyo. Ni miwani hiyo. Kwa hizi world views hizi inakuwa ni miwani ambayo inazuia usivione vitu katika uhalisia wake. Kwa Mungu anaposema na wewe, kuna kitu ambacho kina tafsiri ile sauti ya Mungu. Mungu anaweza kusema na wewe kwa kuonyesha picha fulani. Na ndio maana unapozungumza habari ya macho ya rohoni, maana yake ni macho ya ufahamu. Jamani, tuko pamoja? Lakini macho yako yanatafsiri vingine, sivyo Mungu anavyotaka uone. Mungu anakuonyesha kitu ambacho ni angavu, wewe unaona kama ni cheusi cheusi kwa sababu umevaa miwani inayovifanya vitu vionekane vyeusi wakati sio vyeusi vyeusi. Halo. Kwa hiyo unapata distorted information. Unapata taarifa unayodhani ndivyo Mungu amesema, lakini ni ambayo imevurugwa, imeharibiwa hapo katikati. Kwa sababu la taarifa ikitoka kwa yule aliyeitoa, ili ikifika kwako ni lazima ufanye kitu wanachoita decoding. Kuna kuencode, yule ana encode, alafu kuna kudecode, maana kuna namna ambavyo ile taarifa inapitia mchakato wa kuitafsiri, alafu ndipo wewe sasa kuna hatua aidha kuamini, na kama kuna hatua labda unazotakiwa uzichukue kutokana na ile taarifa uliyoipata. Sasa wengi sana taarifa ambazo tunadhani kwamba labda pengine Mungu amesema zinakuwa zimevurugwa.
Wakati mwingine kile ambacho Mungu hajasema ndio tunadhani Mungu amesema. Na kile alichokisema Mungu tunakuwa hatujakisikia. Yaani si nisemeje? Nisiendelee sana na hayo, ila Mungu atuponye na kelele za ndani na za nje.
Amen.
Mungu atuponye na kelele za ndani na za nje.
Amen.
Kuna vitu havitatokea mpaka umsikie Mungu. Utaendelea kufunga, yaani ndio hivyo, utafunga 3 kavu unaona haitoshi, utafunga 7 unaona haitoshi, unafunga 21 kama ambavyo sisi tunamalizia leo 21, na hiyo unakuta vitu bado haviwi unavyotarajia. Unasema hapa sasa twende 40 days, utafunga mfungo wa siku 40, wengine wanafunga sijui siku 100.
Mm.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alifunga mwaka mzima na kula tu mlo mmoja wa jioni, mwaka mzima, mwaka mzima mpaka akawa mwepesi. Sasa ndugu zangu, sisemi mifungo hiyo haihitajiki, na ndio maana tunafunga, si ndio? Lakini haitoshi kuomba sana, lazima tuwekeze kwa kumaanisha kwenye kutaka kuitambua na kuielewa sauti ya Mungu.
Amen.
Tunapoomba, tunaposoma neno, tunaposikiliza mafundisho na mahubiri kama hivi, tunapokuwa kwenye shughuli zetu nyingine, Mungu anaweza akasema wakati wote na kwa njia tofauti tofauti. Tuwe na uwezo wa kumsikia, uwe makini. Na wakiisha kuwa na uhakika kwamba hiki ndicho Mungu amekisema, shikilia. Shikilia. Mimi mwenyewe nimeshagundua hiyo siri. Yaani nishakuwa na uhakika Mungu amesema hivi, nang'ang'ania hapo hapo. Mazingira yanaweza kawa ni very contradictory. Yaani yako tofauti, hayaelekei kabisa kunisapoti. Lakini nasema Mungu alisema. Mungu alisema kwenye maombi yangu kila siku.
Mm.
Yaani mimi mpaka nasema Mungu naomba tu usinichoke. Mimi yani narudia yale yale. Yaani Mungu ulisema. Mungu ulisema, Mungu ulisema, Mungu ulisema, Mungu ulisema, Mungu ulisema. Ninamng'ang'ania Mungu. Kama kuna jambo naomba alafu sina hakika kama Mungu alisema, yaani si na ujasiri sana. Sasa Mungu, ikiwa ni mapenzi yako basi hebu fanya hivi. Lakini lile ambalo Mungu ameshalithibitisha na nina uhakika Mungu amesema, nang'ang'ana kweli kweli. Mungu ulisema. Mungu ulishasema hili. Ulishasema. Kama kuna cha kufanya nini nielekeze basi nifanye nini ili hicho kitokee. Omba upate maelekezo. Wakati fulani Mungu atakupa maelekezo mpaka wewe utakapokuwa uko tayari na unasema Mungu nipe maelekezo. Atakupa maelekezo. Sasa hata akikupa maelekezo ambayo kwa akili za kibinadamu ni kama ujinga na upuuzi, wewe fanya. Fanya tu, chukua hatua, utapata maelekezo, utapata matokeo.
Mm.
Tusiwe kama ndugu mmoja ambaye alikuwa anatafuta uponyaji wa macho kule Marekani miaka mingi sana iliyopita. Nilisoma hicho kisa mahali fulani. Huyu ndugu alikuwa ni kipofu lakini ni mcha Mungu, ni mtu aliyeokoka na anaamini katika miujiza, anaamini katika uponyaji. Na anajua watu wengi wakati wa Biblia na hata katika nyakati hizi hizi za maisha yake kuna watu wengi waliopokea miujiza ya uponyaji. Kwa akawa anamlilia Mungu, na mimi niponye macho haya. Niponye macho haya. Na upofu ule aliopata akiwa ukubwa, yani sio wa kuzaliwa nao. Sasa amezunguka kwa watumishi wa Mungu wengi ili wamwombee. Akafika kwa mtumishi mmoja ambaye anajua kusikia sauti ya Mungu. Anamwombea haponi, anamwombea haponi. Ikabidi amuulize Mungu, Mungu kuna tatizo gani kwa huyo mtu? Kwa nini wengine wanapokea miujiza lakini yeye hapokei? Mungu akamwambia, nenda kamwambie ya kwamba awasamehe waliomuumiza. Hivyo tu. Akiwasamehe waliomuumiza nitamponya macho yake.
Mm.
Akamwita yule ndugu, akamwambia kuna watu waliokuumiza na wewe una kinyongo nao, haujawasamehe. Mungu anasema uwasamehe hao waliokuumiza, atakuponya. Akasema mtumishi wa Mungu, kama ni kuwasamehe hao, ni afadhali nibaki hivi hivi bila kuona.
Ah.
Akaondoka kwa hasira. Ni nini ambacho kinakwamisha usipokee yale ambayo Bwana anataka kukutendea?
Mm.
Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sio Mungu anaweka masharti magumu kwamba mpaka uombe uumie sana ndipo vitu vitokee. Kuna wakati mwingine Unalipa gharama ambayo haijakusudiwa na Mungu. Unataka kitu fulani kitokee, unalipa gharama kubwa sana ya maombi na kufanya vitu fulani ambavyo bado haupati matokeo. Ni kwa sababu tu unapishana na maelekezo ya Mungu. Yaani hukamatiki Mungu, kuna mahali anataka ukitulia akupe vizuri maelekezo, alafu jambo hilo linakuwa ni jepesi, pengine ni jepesi tu, yaani Mungu tu akikupa maelekezo yake ukasikia maelekezo yake na ukatekeleza tu kama anavyokuelekeza, jambo linakuwa tu jepesi. Sio kila kitu kinatokea baada ya kuteseka sana, sio kila kitu. Na vitu vingine unaomba, maombi yanaweza kuwa tu ni ya kawaida, lakini maombi ya imani, alafu ni maombi ambayo unamsikiliza Mungu, na Mungu akisema unakuwa makini, unadaka ule ujumbe, na kama ujumbe ule una maelekezo, hatua fulani uzichukue, unazichukua zile hatua, alafu vitu vinatokea ambavyo ungeteseka, unafunga mifungo, unaomba kwa muda mrefu, unaingia kwenye maumivu ya kuona kama vile Mungu si mwaminifu, kumbe ni kwa sababu tu haujui kusikia sauti ya Mungu. Ni maombi yangu leo hii, Mungu afungue macho yako. Mungu afungue masikio yako ya rohoni.
Amen.
Mungu afungue ufahamu wako wa rohoni. Uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu akikupa maelekezo. Kelele za ndani na kelele za nje zisizuie wewe kuisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Funika macho yako. Praise team tafadhali. Nyosha mikono yote iliyo juu. Tutakuwa tukiimba na praise team tafadhali, watatuongoza. Alafu kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya.